Wageni waalikwa, wapenzi wa sanaa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa niaba ya Tibasima Arts Investment Limited na kwa furaha kubwa kabisa, ninapenda kuwakaribisha kwenye tukio hili muhimu sana la kihistoria, yaani uzinduzi rasmi wa Tibasima Comics App. Hii ni siku ya kipekee si tu kwetu kama kampuni ya Tibasima, bali pia kwa tasnia ya sanaa ya katuni na simulizi kwa kutumia michoro, yaani comics, nchini Tanzania. Tunajivunia kushuhudia ndoto yetu ya miaka mingi sasa ikitimia kupitia jukwaa hili la kidijitali linalolenga kukuza vipaji, kuburudisha na kuleta maudhui ya Kitanzania kwa hadhira kubwa zaidi. Tunapoangalia mazingira ya sanaa hapa nyumbani, tunaona kuwa bado wasanii wengi, hasa wachoraji wa katuni na vibonzo, wanakosa fursa za kuonyesha kazi zao kutokana na kukosekana kwa majukwaa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kwa mliokuwepo miaka ya nyuma, kuanzia miaka ya 80, 90 hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000, kulikuwa na majarida mengi ya katuni za Kitanzania yaliyokuwa maarufu na yaliyokuwa yakipendwa sana na wasomaji wake. Mfano wa majarida hayo yalikuwa Sani, Busara, Wakati ni Huu, Bongo, Kingo, Msanii Afrika, Amba, Tabasamu na mengine mengi. Wasanii, wachoraji na watunzi wengi walipata nafasi kwenye majarida hayo, wakapata ajira na kuendeleza maisha yao. Majarida hayo yalisaidia sana kuibua vipaji vya uchoraji kwa vijana wengi wakati huo. Mimi nikiwa mmoja wao. Kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2005 nilifanikiwa kuchora katuni kwenye baadhi ya majarida hayo, yakiwemo Sani, Amba na Tabasamu. Hata hivyo, kufikia mwaka 2008 majarida yote yalitoweka mitaani. Sababu zilizotajwa zilikuwa nyingi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mabadiliko ya mifumo ya uuzaji na usambazaji wa hayo majarida. Mifumo hiyo ilitokana na namna ambavyo majarida, kulitokea magazeti haya ya kila siku yakaongezeka. Kwa hiyo wale wauzaji wakawa wanashindwa kuuza majarida na magazeti kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakawa wanaona kama wanapata hasara kukaa na jarida kwa mwezi mzima wakati kuna magazeti ya kila siku. Sasa kupotea kwa majarida ya katuni kukasababisha pia kupotea kwa vipaji vingi sana vya utunzi na uchoraji. Wasanii wengi wakahamia kwenye shughuli nyinginezo ili kuweza kuendesha maisha yao. Sio kwamba wapenzi wana wasomaji wao nao walipotea. La hasha. Wasomaji wanaovutiwa na katuni hizo wameendelea kuwepo huku wakikosa hiyo burudani. Kwa miaka yote hiyo nimekuwa nikiulizwa kuhusu lini majarida hayo pendwa yatarejea mitaani. Kwa kuzingatia hayo, ndipo mwaka 2019 nilipopata wazo la kujenga daraja jipya litakalowaunganisha wasanii wachoraji wa katuni, watunzi pamoja na wasomaji wao. Nikaanza harakati za kutumia fursa hii mpya ya kidijitali ili burudani ya katuni hizi iweze kuwafikia wasomaji kwa urahisi bila kutegemea tena wale mawakala na wasambazaji waliokuwa wamezoeleka huko nyuma mitaani. Hatimaye baada ya muda wa miaka kama 4 hivi ndipo Tibasima Comics App, katika muda huu ambao tunaamini ni sahihi, imekuja kuondoa changamoto hiyo. Kupitia app hii ya Tibasima Comics, wachoraji na watunzi wa katuni sasa tunaweza kuonyesha kazi zetu kwa maelfu ya wasomaji ndani na nje ya Tanzania. Tunawapa wachoraji na watunzi wakongwe na chipukizi jukwaa la kujitangaza, kuhamasisha na kujiongezea kipato kupitia sanaa yao. Katika dunia ya kidijitali, ni lazima tuende sambamba na mabadiliko ya teknolojia kwa kutumia simu au kompyuta. Mtu anaweza sasa kufikia maudhui yetu ya Tibasima Comics popote pale alipo. App hii kwa kuanzia inapatikana kwenye Play Store kwa watumiaji wa simu zenye mfumo wa Android. Hivi karibuni itapatikana pia kwenye App Store kwa watumiaji wa simu zenye mfumo wa iOS. Pia inapatikana kama web app kwa simu, kompyuta na vishikwambi. Ina maana hii haichagui simu. Ukiweza kuingia kwenye web link ambayo itakuwa umeipata, ina maana unaweza ukaingia na ukasoma tu. Hii inatufanya kuwa sehemu ya mapinduzi ya kidijitali nchini Tanzania, tukitoa jukwaa linaloendana na mahitaji ya sasa ya wapenzi wa katuni na simulizi.
Simulizi zetu ni za Kitanzania, michoro yetu ni ya Kitanzania na watunzi wetu ni Watanzania. Tunahakikisha kuwa kila simulizi inayopatikana kwenye Tibasima Comics inagusa maisha ya kila siku ya watu wetu, kuanzia changamoto za kijamii hadi maudhui ya kuburudisha yenye ladha ya kipekee ya utamaduni wetu. Tunataka watumiaji wetu waelewe kuwa sanaa si burudani tu, bali pia ni njia ya kuelimisha na kuhamasisha mabadiliko chanya katika jamii. Napenda kutoa shukurani za pekee kwa wachoraji na watunzi wetu wote ambao kazi zao ndio moyo wa jukwaa hili. Asanteni kwa ubunifu wenu na juhudi zenu za dhati. Pili, shukurani kwa timu nzima ya Tibasima Arts Investment Limited kwa kazi ngumu ya kufanikisha mradi huu kwa muda wote huu. Tatu, kwa timu nzima ya UN Creative ambao wamefanya kazi kubwa ya kutengeneza mfumo mzima wa application hii. Na nne, na bila shaka ninyi wageni wetu wote mliofika hapa na wanahabari ambao mmekuja kushuhudia hatua hii muhimu. Kwa kumalizia, napenda kusema kuwa Tibasima Comics si tu app ya katuni, bali pia ni harakati ya kuinua aina hii ya sanaa iliyoanza kupotea na kuifikisha kwenye kiwango cha kimataifa. Hii ni fursa ya pekee kwa wachoraji na wapenzi wa simulizi kushirikiana kwa njia hii mpya na bunifu. Tunawakaribisha wote kupakua app hii, kujiunga na jukwaa letu na kushiriki nasi kwenye safari hii ya kuburudisha na kuhamasisha kupitia michoro na simulizi. Kwa pamoja tunaweza kuleta mapinduzi katika tasnia ya sanaa za katuni nchini Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana tufurahie siku hii muhimu. Jina langu ni Marco Tibasima, mkurugenzi wa Tibasima Arts Investment Limited.
Mwandishi mkongwe hapa nchini wa riwaya na simulizi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo. Pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Tibasima Comics kwa kuleta app hii ambayo inaongeza upana wa ajira kwa vijana wenye uwezo wa kutunga na kuchora, usanifu wa kurasa pamoja na IT. Nikiwa kama mwakilishi wa upande wa watunzi na wachoraji ambaye nimekuwa pamoja na Tibasima Comics kwa muda mrefu, pia ndiye mtunzi wa kisa maarufu katika Tibasima Comics cha Mti Mkavu, kisa ambacho kimekuwa gumzo kwa wasomaji pia watunzi, pia mimi ni mtunzi wa mikasa pamoja na machombezo. Ahadi yetu kuwapa walaji kitu kilichokuwa bora, kilichotukuka, ambacho kitafanya kila atakaye pakua app ya Tibasima Comics kutojutia kuwa na app hiyo ambayo itampa burudani yenye kuelimisha. Asanteni sana.
Nashukuru kwa swali zuri kabisa kuhusiana na swala zima la katuni jongefu na jinsi gani tutashirikiana na wasanii chipukizi na wengine ambao wanatunga. Ni kwamba Tibasima Comics app iko wazi kwa ajili ya wasanii wote kama nilivyosema, na wanapokuwa wana mawazo yao au wanataka wana idea zao wanakaribishwa. Lakini pia hii ni kama wanasema tu mwanzo wa ngoma ni lele, ndipo tumeanza. Tunaanza kwanza kwa katuni ambazo hazijiongei, halafu katuni hizo baadaye tutazihuisha. Zitaanza kutembea, mtaanza kuona vipindi kwenye ma TV, watu wataweza kununua na hata humo kwenye hapo wataweza kuwa wanapata zile ambazo zinajiongea na kuongea kabisa. Lakini kwa kuanza kama ambavyo wanafanya wengine huko nje, huwa wanaanza kwanza hizi za kuchora tu za kawaida, afu baadaye ndio zinaendeleza kupewa ubora mpaka zinafikia hatua tunashirikiana na watu wa filamu, tunatengeneza filamu. Asante sana.
Dishi pamoja na hizo katuni ambazo zilizopo ni vibonzo vitakuwepo kwenye hiyo app, lakini hao watu waliokuwa wakichora hao, najua kulikuwa na kila mwandishi na katuni yake, kwa kiasi gani mmewashirikisha?
Asante sana, ni swali jingine zuri kabisa. Kimsingi kati ya wachoraji ambao unazungumzia, mimi pia ni mmoja wao. Nimechora kwa miaka mingi tu gazeti la Sani, na ukitazama hawa characters hawa wote hawa nimechora mimi. Hawa unavyowaona na Kila mmoja ana sifa zake na wote wanapatikana ndani ya application. Na nimeweza kwa sababu tuna timu ya wachoraji chipukizi na wengine wakongwe. Kwa mtu ambaye ni mchoraji mzoefu, ukimwonyesha tu zile katuni na ukampa sifa za muhusika, na mtunzi akiwa ameshasoma zile katuni au amepata zile za kwanza, tayari anakuwa ameshajua sifa za yule muhusika. Kwa hiyo anaweza akatunga vituko, na mchoraji akimfanyia mazoezi kidogo tu anaweza akajua kwamba huyu vituko vyake ni vya aina hii na anachora. Napozungumza hapa tayari tumeshaanza ndani ya miaka miwili iliyopita tulianza kutengeneza kuandaa hizo kazi, na mpaka sasa ndani ya application kuna zaidi ya vijarida 100 ambavyo vimebeba vituko vya hawa characters. Maana ukiingia kule unakuta vipo tayari, lakini tunaendelea kuandaa kila siku. Kuanzia Januari tunatarajia kutakuwa na tunatoa jarida la Alkasusu ndani ya application ambalo kila Jumatano litakuwa linatoka. Kwa hiyo mtu anaingia anasoma, lakini kuna mengine pia ataendelea kutoka kwa ratiba tofauti kama Mti Mkavu na mengine. Asante sana.
Kuhusu hawa watu ambao ndio wateja, watafikaje kwenye hiyo application? Kuna malipo au application ni free kwa yoyote anayetaka kuitumia anaweza kutumia, au vigezo vipi mmeviweka?
Asante, asante Bwana Diego kutoka Mpenja TV. Application yetu ya Tibasima Comics ipo kwa ajili ya wasomaji wote. Ukiweza kuidownload kutoka kwenye Play Store ukafungua ukajisajili, kule ndani tumeweka offer. Baadhi ya vitabu, baadhi ya vijarida watu wanasoma bure kabisa. Halafu baadhi ya vijarida lazima ulipie, usubscribe shilingi 2000 kwa mwezi, ambapo ukilipa shilingi 2000 unasoma kila kilichomo kwa wakati wako, bando lako tu. Nimejibu au? Asante sana.
Kama nilivyoeleza katika risala yangu ya awali kwamba hii ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo kila tunachokifanya mule tunalipwa, hatufanyi kwa bure. Kwa hiyo ni sehemu ya kazi yetu kama kawaida. Na ndio maana nikasema kwamba hii hapo imekuja kuongeza ajira kwa vijana. Kama ukiwa kijana mtunzi, mchoraji mzuri, ukiwa IT mzuri, naona ukiwa msanifu kurasa mzuri, basi utapata ajira, ni sehemu ya ajira. Ndio maana nimewapongeza hapo ya nani Tibasima Comics.